Mheshimiwa Atwoli.
Thank you very much. Mimi nitakuwa kwa ufupi sana. Na ninataka kuhakikishia Mheshimiwa former Speaker Marende ya kwamba mimi ndio nilikuwa na Cyrus karibu, na Cyrus akakuja kwangu na Haniri, Haniri yuko hapa, na nikampatia 100 million shillings without any condition. Na wakati lawyer alisema tuende kotini, nikakataa. Nikasema Cyrus ni ndugu yangu na family yangu pia ikakataa. Na Cyrus baadaye, na Murathe yuko hapa, nitamuita aeleze, because wengine mnasema tu Cyrus alikuwa nikienda kwa Murathe napata Cyrus huko. And we continue to be friends na Cyrus for 33 years. Shenzi sana. Na mimi nataka kuambia young politicians. Mimi nataka kuambia young politicians, indeed mambo ya vifo associated to politics in Kenya vimesumbua mpaka Shikuku ndugu yangu akaenda kwa kaburi. Havijaanza sasa. Tunataka muanze kwa kiini ya hii. Hata nilisikia Mheshimiwa Wamalwa akisema tulikuwa na inquest ya Ngala. Ngala died 1972. That inquest was not accepted. Unaweza kwenda kwa files uone. Vifo tumekuwa nazo. Tumepoteza watu wengi mpaka the last person. Nyinyi mnajua huko Nairobi captain tulipoteza yeye, tukapoteza Masinde. I will be very brief. Ngoja nimalize. Tumepoteza watu wengi until recently Musandu died. Alizaliwa na mama na baba. Nobody.